Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Desemba 29 na kichwa cha somo kinasema chanzo cha nguvu kisichoishiwa. Fungu ni katika Mithali 18 fungu la 10, imeandikwa, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Baba yetu mtakatifu uliye mbinguni, asante tena kwa wasaa huu. Muda huu tunaposoma neno lako, fungua akili zetu, tusaidie tuelewe, tusaidie tujifunze kile ambacho unahitaji tujifunze. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Nimekuwa nikiomba sana kwa ajili ya hekima ili niweke katika machapisho mambo ambayo ikitokea nisiendelee kuishi yawe msaada na nguvu kwa wale ambao watapendezwa kuyatumia. Moyo wangu umejaa shukurani na sifa. Mbingu imejaa mibaraka mingi na kuwamwagia wote wanaohitaji hii mibaraka ya thamani. Ikiwa watamwomba Bwana kwa moyo na roho na kuwa na shauku kubwa ya kupokea ili kugawa. Bwana Yesu alipitia kila jaribu ambalo wanadamu wanapitia. Tunasoma kuwa yeye ajua kuwaokoa watauwa na majaribu, kwa kuwa yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote. Alijaribiwa katika asili yake ya kibinadamu ili ajue jinsi ya kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Petro wa pili 2 fungu la 9, Waebrania pia 4 fungu la 15 na Waebrania 2 fungu la 17 na 18. Ninamshukuru kuwa kizuizi hiki cha muda mrefu cha majaribu, huzuni na msiba kimepita. Ninamwona mkombozi wangu ambaye ninatiwa moyo tena kuweka tumaini langu kwake kama chanzo cha nguvu kisichoishiwa. Ninarudi katika huduma yangu nikiwa na ujasiri mpya, ingawa sijui ni lipi litafanikiwa, hili au lile. Kila roho lazima itembee kwa imani. Huduma yetu ni vita endelevu dhidi ya sayansi ya kishetani inayokuja kwa njia ya uongo uliojificha ili ututeke bila kujitambua. Kwa hiyo malaika wako macho ili kuwalinda wote wanaokesha na wanaoamini na wanaotembea na wanaofanya kazi. Kuna vita endelevu ya kupigana na hatuko salama hata kwa sekunde moja, isipokuwa tu tunajiweka chini ya ulinzi wa yule aliyetoa maisha yake ya thamani ili amwezeshe kila mmoja anayemwamini kama mwana wa Mungu. Wakati akikabiliana na mashambulizi ya aina mbalimbali za sayansi ya shetani, kuepuka ufisadi uliomo katika ulimwengu kwa sababu ya tamaa. Anaweza kabisa kwa mwitikio wa imani yetu kuunganisha asili yetu na ya kibinadamu na asili yake ya kimungu. Tunatangaza wakati tukimtumaini katika ushirika wa asili ya kimungu na kuimarisha juhudi zetu wenyewe, utume wa Kristo duniani, iwepo amani duniani na mapenzi mema kwa mwanadamu. Tunawajibika kuongelea juu ya hatari za vita hii dhidi ya maadui wasioonekana na kuvaa silaha wakati wote, kwa kuwa vita yetu sio ya nyama na damu, bali dhidi ya mamlaka na nguvu za uovu wa kiroho na anga. Hii ina maana kuwa watu wenye mvuto wataiacha imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Kwa hiyo tunahitaji kuwepo daima chini ya ulinzi wa malaika watakatifu. Manuscript 1156 na 1907. Tafakari zaidi. Je, nimevaa kijeshi kwa ajili ya vita ya leo? Je, nimezivaa silaha zote za Mungu ili niweze kusimama?